Asante sana Mheshimiwa Allan Chesang, seneta wetu, Mheshimiwa Rigathi Gachagua, naibu wa rais Jamhuri ya Kenya, Governor Lusaka, Senator Onyonka, viongozi wenzangu ambao wako hapa, jamii ya ndugu yetu Victor Okioma kiongozwa na mama mjane na watoto wake na ndugu zake na mama, waombolezaji wenzangu, mimi kabla sijasema tu mambo yangu mawili hivi ili nimkaribishe naibu wa rais, ningependa kumuita Governor Lusaka aje hapa apeane risala zake za rambirambi, maana hata wanajuana vizuri sana na ndugu Victor. Karibu, karibu.
Basi asante sana my friend and colleague Natembeya, mgeni wetu naibu wa rais Rigathi Gachagua, allow me to ride on the protocols established because of time. Mimi pia nimekuja hapa kuleta rambirambi zangu kwa mwenda zake Victor. Vile mmeambiwa, Victor amekuwa rafiki yangu wa karibu sana, na kama ningekuwa kwa serikali pia ningekuwa kwenye wale wamesimama hapa wenye wameenda retirement. Your Excellency the President, all those were our colleagues, kwa sababu mimi pia nimefika miaka 61. Kwa hivyo tumefanya kazi na Victor and all they have said about him is so true. Na pia nilete rambirambi za Fred Machoka ambaye amesema angelipenda afike hapa lakini hakuweza kufika, but is with us. Your Excellency, I just want to, watu wameongea mambo mingi, you know it's a sad moment but it's also good to be happy. Kuna ile group imetoka Rongai, I mean imetoka Karen. Mimi pia nimekuwa mojawapo ya wale ambao the 12 ambao wamekuwa hapa. And one thing that I remember Victor for and we share in common was his love for rumba music. Alikuwa anabeba ile speaker yake mobile na mimi pia nabeba yangu. Nikifika hapo mimi nakuwa DJ alafu na hand over kwake. With his signature kofia ile ambayo umeona akivaa. Victor akiwa DC Moyale alikuwa akikuja, nilikuwa DC Murang'a, ananipigia simu anasema weka samaki na kuja sasa. Anakuja tunakula samaki tunafurahia. That is how close we were. But Your Excellency, you remember as I wind up, tukiwa paramilitary ile mmesema tulikuwa mimi, Mheshimiwa Deputy President and the late Lenayapa. And I want to thank Your Excellency the President because you have not forgotten your friends. Tulikuwa na wewe tukisindikiza Mheshimiwa Lenayapa. Tukakubaliana mimi na Mheshimiwa Deputy President na Victor tulikuwa watu ya siasa. Sasa tukaenda wakanipropose kuwa parade commander. Tukawekwa watu watatu. Kufika huko wakasema mimi ni mfupi. So tukauliza, if you knew I was short, why was I shortlisted? Hapo wanataka kufanya rigging. Tukaenda kwa kikao ilikuwa ina baada ya parade, tukakaa. Mheshimiwa Rigathi deputy na Victor wakaniambia wewe anzisha kwanza. So mimi with my courage nikasimama. Nikasema we want to know the criteria used for choosing a parade commander and the best all round officer, kwa sababu pia alikuwa rigged in. Wakasema it's confidential. Nikasema what is confidential about marching? So ukimarch anybody can see kwamba you are marching either well ama umarch vizuri. Wakasema wewe umeleta siasa. Deputy President na Rigathi na Okioma karibu waniwache kwa mataa. Nikamwambia Okioma, ongea bwana, what is happening? Unaniwacha mimi peke yangu? Okioma akasimama akasave the day, akasema we want to be told kama tutaomba kwa Mungu ndio tuwe promoted or there's a criteria. Then Deputy President then akakuja na kizungu yake and is also very assertive. Akamalizia, that's how I was saved, otherwise I would have faced mutiny. Because unajua paramilitary ukileta siasa unawekwa mutiny. My brother hata akiwa nini India tulikuwa tunazungumza, it is sad I cannot believe that Victor is not with us, but that is our route. Mheshimiwa Naibu wa Rais, nikuombe kimoja, wewe ndio chairman wetu wa IBEC. Tunakuomba ile pesa ambayo wengine wamezungumzia kwamba pesa inakuja kwa counties, ile tulikuwa tumekubaliana 400 billion kukuja, tafadhali tusipunguze because counties are going to get into a crisis. Nataka tukuombe, wewe ndio chairman wetu na najua utatuwakilisha huko. Watu wa eneo hili niwaulize kwa sababu Trans Nzoia na Bungoma na kama Mukhongo na Mukhwana na Mulongo, mnajua tuko pamoja mapacha.
Kwamba kisiasa pia tujipange. Every region inajipanga. Mnaona mmeambiwa wale wengine wameingia kwa serikali. Mimi by the way ni mtu ya Kenya Kwanza. Tusipojipanga tutapangwa. So let us also prepare ourselves for the future that is coming. Kwa hayo machache, my brother Victor, wende Mungu akuongoze. Hiyo ni njia yetu, tutakutana huko. Salimia wale wote ambao walitutangulia na Mungu awe na nyinyi. Salimia Masinde Muliro na wengine wote. Salimia Lusaka baba yangu ako huko na wengine wote. Useme siku hizi mimi niko hapa na ni governor wa Bungoma. Asante sana.
Asante sana gavana.